Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu.
Bukavu vigelegele!
Vizuri sana. Naamini kwamba Mungu wa mbinguni iko pamoja nasi. Haleluya! Ni muda mzuri ambao tutaenda kuanza programu yetu ya siku ya leo, na kabla ya mambo yote, kwa heshima kubwa tutamwalika mchungaji Barakabe ili kwamba apate kuweka ibada hii katika mikono ya Mungu. Karibu sana kwa heshima kubwa.
Ambao umetutuma hapa tukie tutangaze Injili. Baada ya kufufuka, ulimwambia wanafunzi wako watembee ulimwenguni pote watangaze Injili. Na sisi tunakuja hapa Bwana kutangaza Injili. Yesu unasema hakuna aliyekuja kwako isipokuwa Baba wa mbinguni amemtuma. Bwana, utume watoto wako leo wakisikia neno lako lipate kubadilisha maisha yao, watoke kwenye giza waingie kwenye nuru yako. Karibu hapa Mungu wetu, tembea nasi. Musa alisema hatuondoke hapa wewe usipoondoka pamoja nasi. Tembea nasi Bwana kupitia nyimbo, tembea nasi Bwana kupitia neno lako. Roho wako Mtakatifu atawale eneo yote nzima. Tunakemea kila madhabahu yote ya shetani, kila mipango ya giza, madhabahu yote ambayo ya kuleta vurugu mahali popote pale, tunaikanyanga yapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu hapa Bwana, utawale eneo yote nzima kwa jina la Yesu Kristo. Tuanze na neema hii na neema yako ipate kumaliza pamoja nasi. Sifa kwako Bwana milele na milele. Amena.
Nina moyo wa shukrani sana kwa Mungu wetu ambaye ametuwezesha kuandaa mkutano huu mkubwa sana kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru sababu yeye aliwezesha waandalizi kufanya mambo yote kusudi huu mkutano utimilike kwa siku ya leo. Tunaamini kama Mungu asipolinda mji, waulindao wanafanya kazi bure. Yeye asipojenga mji, waujengao wanafanya kazi bure. Na ni kwa ajili ya ile tunashukuru kanisa la Cerpi Bethanie, sababu wakati mchungaji alikuja kunioji na kuomba hii espace kwa ajili ya mkutano huu, bado tulikuwa hatujapata mahabari ya manomination mpya, lakini kwangu mimi ilikuwa naziri mbele nitoke kwa uongozi wa mji huu, kuwe mkutano mkubwa hapa wa kukabidhi mji huu mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu abariki kanisa la Cerpi Bethanie. Ombi letu kwa makanisa zingine, kwa madhehebu zingine, kwa madini zingine, nafasi hii inaitwa nafasi ya uhuru. Sio uhuru tu wa kisiasa, lakini pia ni uhuru wa kiroho. Juma kesho tutakuwa na Noel, yaani Emmanuel atazaliwa, Mungu pamoja nasi. Na huo ni ukombozi kwa wanadamu wote kwa ujumla na wakongomani kwa kibinafsi. Tuna obligation ya kushukuru Mungu sababu yenye ilikuwa inaandaliwa juu ya nchi yetu, wenye kuwa kiroho wanajua kama ilikuwa mambo ya hatari sana. Tunapofika mwisho wa mwaka ni sherti tushukuru Mungu sana.
Ombi langu ni kusema mashirika, makanisa, madini, wote wenye watahitaji kushukuru Mungu nafasi hii kwa sherehe hizi za mwisho wa mwaka watapata kibali, watapata ruhusa, sababu tushukuru Mungu, tumsifu na tuombe amani kutoka kwa Mungu, sababu amani ya kudumu inatoka kwa Mungu, haitatoka kwa masilaha, itatoka kwa Mungu, na ni Mungu ana neno la mwisho juu ya nchi yetu. Basi Mungu aibariki nchi yetu ya Kongo, Mungu abariki jimbo letu la Sud Kivu, Mungu abariki mji wetu wa Bukavu. Asante.
Faida, faida, dunia nimeona hakuna faida. Hapa chini ya jua hakuna faida. Dunia nimeona hakuna faida. Hapa chini ya jua hakuna faida. Dunia, dunia, walio masikini hakuna faida. Walio matajiri hakuna faida. Walio masikini hakuna faida. Walio matajiri hakuna faida. Kifo kangoja wote kumili watalazwa. Tajiri masikini kifo yu mlangoni. Kifo angoja wote kumi watalazwa. Tajiri masikini kifo yu mlangoni. Faida iko wapi dunia? Faida dunia. Faida, faida, kuwa mtu mrefu hakuna faida, au kuwa mfupi hakuna faida, kuwa mtu munene hakuna faida, au kuwa mwembamba mwisho tu ni kufa, kuwa sura nyeusi faida iko wapi? Au kuwa mweupe faida iko wapi? Kuwa sura nyeusi faida iko wapi? Au kuwa mweupe faida iko wapi? Mwanadamu hauna cha kujivunia maisha yako, maisha yako yote ungemupa Mungu. Mungu. Faida, faida, kuwa na nyumba nzuri hakuna faida, kununua magari hakuna faida, kuwa wabibi wengi faida iko wapi? Bali ni upepo yatoweka upesi, yasipotoweka wewe utayaacha. Bali ni upepo yatoweka upesi, yasipotoweka wewe utayaacha. Faida sijaona faida dunia, Urefu au ufupi wangu si kitu nisipoandikwa kitabuni mwa Mungu. Weusi au weupe wangu si kitu nisipoandikwa kitabuni mwa Mungu. Urefu au ufupi wangu si kitu nisipoandikwa kitabuni mwa Mungu. Weusi au weupe wangu si kitu nisipoandikwa kitabuni mwa Mungu. Mungu ni yeye alinifanya kuwa mrefu, anajua faida ya urefu wangu. Mungu ni yeye alinifanya kuwa mfupi, anajua faida ya ufupi wangu. Mungu ni yeye alinifanya kuwa munene, anajua faida ya unene wangu. Mungu ni yeye alinifanya kuwa mwembamba, anajua faida ya wembamba wangu. Yeye alinifanya kuwa tajiri, anajua faida ya mali yangu. Yeye alipenda niwe masikini, anajua faida ya jambo hilo. Ninamshukuru kwa hali yangu niliyonayo hapa chini. Ninaamini siku ijayo nitakaa mjini mwake. Ninamshukuru kwa hali yangu niliyonayo hapa chini. Ninaamini siku ijayo nitakaa mjini mwake. Ninamshukuru kwa hali yangu niliyonayo hapa chini. Ninaamini siku ijayo nitakaa mjini mwake.
Binchi binchi we, binchi binchi wa, binchi binchi kalibira fuma, binchi binchi wa, binchi binchi we, binchi binchi wa, binchi binchi kalibira fuma, binchi binchi wa. Alama kwa muntu alibira libira kwa chaloza, alamukire sezi kwalongeza bana, chikora ibagiro kunyamuzinda yeno bigaba, yeno bigaba, yeno bigaba, aha yeno bigaba, ebinchi binchi wa. Alama kwa muntu alibira libira kwa chaloza, alamukire sezi kwalongeza bana, chikora ibagiro kunyamuzinda yeno bigaba, yeno bigaba, yeno bigaba, aha yeno bigaba, ebinchi binchi wa, binchi binchi, ebinchi binchi we, ebinchi binchi wa, binchi binchi we, ebinchi binchi we, ebinchi binchi wa, binchi binchi we, ebinchi binchi we, binchi binchi we, ebinchi binchi we, ebinchi binchi wa.
Weka vigelegele mbele za Bwana.
Ayubike birugu abika bikana bikirize ayibagiro kwisiku kulera zidera amangwafa birugu babishireze babishireze aha babishireze bichi bichi wa ayubike birugu abika bikana bikirize ayibagiro kwisiku kulera zidera amangwafa birugu babishireze babishireze aha babishireze bichi bichi wa bichi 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 we bichi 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 we bichi bichi kalibira fuwa bichi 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 we bichi bichi we bichi bichi wa bichi bichi kalibira fuwa bichi bichi wa.
Nasimuka
Kasi mukazi we, kasi mukazi wagena,
heri wanuyo.
Kasi mulume wabona, kasi mulume we, kasi mulume wabona,
heri wanuyo.
Kasi yoshi wabona,
heri yaniyo.
Kasi mukazi wagena omunji, kasi mukazi we, kasi mukazi wagena,
heri wanuyo.
Kasi mulume wabona, kasi mulume we, kasi mulume wabona,
heri wanuyo.
Kasi yoshi wabona, Vigelegele.
heri yaniyo. Ruchishinge mulitakasane ruchishinge nolugendo lwilulube lushinganyanya ulye binunu bya igulu binasarase ulye byoshikunena byagera binaeruke ulye binunu bya igulu binasarase tayo bimala chiwakalya bwenene ulye binunu bya igulu binasarase tayo bimala chiwakalya bwenene.
Chironde yakawe.
Chironde yaka chironde.
Chironde yakawe.
Chironde yaka chironde.
Chironde nyama we.
Chironde nyama chironde.
Chironde yaka.
Chironde yaka chironde.
Usichoke kupiga vigelegele.
Usumege nawe odose Sulemani Eliarola bakasijiubika ikusire Uzindadero kubyoshibi babyabusha Kundi wakabona omukazi mwicha Uzindadero kubyoshibi babyabusha Tulagana ninawe kaigi wabieka Uzindadero kubyoshibi babyabusha Tulagana ninawe kaigi wabieka.
Chironde yakawe.
Chironde yaka chironde.
Chironde nyama we.
Chironde nyama
chironde.
Chironde nyama chironde.
Chironde yaka.
Chironde yaka chironde. Nyamusika ye mwami mwicha uchishike ye mwami wa bami akaze uchishike ye wale makebe tubyoshi hadi yeno bikaba omanya wariti kukabusha yoyo iruko kuwe baba balibake yechu mutwa izire chana na salule Yoyo iruko kuwe baba balibake yechu mutwa izire chana na salule.
Vigelegele. Chironde yakawe.
Chironde yaka chironde.
Chironde yaka.
Chironde yaka
chironde.
Chironde nyama chironde.
Chironde yaka.
Chironde yaka chironde.
Wamama semeni amina. Kasimu kasi wagero mujira. Kasimu kasi we. Kasimu kasi wagera.
Heri wanuyo.
Kasimu lume wabona. Kasimu lume we. Kasimu lume wabona.
Heri wanuyo.
Kasi hoshi wabona.
Heri yaniyo.
Kasimu kasi wagera. Kasimu kasi we. Kasimu kasi wagera.
Heri wanuyo.
Kasimu lume wabona. Kasimu lume we. Kasimu lume wabona.
Heri wanuyo.
Yoshua Bonda.
Ili nisiaibike, ninataka niishi siku njema nawe Baba, hata urefu wa giza najua ipo siku nuru kwangu itaangaza, sababu nina Yesu. Yohana akajikuta gerezani, akawaambia wanafunzi wake, nenda mkamuulize Yesu ya kwamba ni yeye, wala tumsubiri mwingine atakayekuja.
Jitie nguvu dada, inuka na kuita. Yeye ni Baba wa kweli, simama usichoke. Atapanguza machozi yako. Yesu apanguze machozi yako. Yesu apanguze machozi ambayo ulilia ndani ya mwaka huu. Ndani ya 2023 uwe mshindi. Sema amen. Upokee kwa jina la Yesu. Oh, jipe moyo, jipe moyo. Ametutendea mema Yesu. Haleluya. Bukavu, tujipe moyo, tujipe moyo. Ametutendea mema Yesu. Hey. Kelele za chura hazimzui ng'ombe kunywa maji. Baraka zako ni zako tu, hata miaka ipite. Kelele za chura hazimzui ng'ombe kunywa maji. Baraka zako ni zako tu, hey. Hata miaka ipite. Fanya huduma yako kwa moyo ndugu yangu, malipo yako iko. Aiye, kokumisa koshanjola Emmanuel Zamboyo ya bomoi. Liloba na ye moko ekoki mpo bomoi ya moto echange. Soki alobi okokende liboso, soki alobi okomata likolo, soki alobi okolata nkembo, soki alobi okoyemba lalala, soki alobi okobina ndindindi, soki alobi okosepela swa swa swa, soki alobi okosepela swa swa swa. Ay, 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 ay. Kumama Yawe, shangilia Yesu, shangilia utukufu wa Mungu. Bonane, Cerpi Bethanie, bonane.
Mimi ni mwamba, ndani yangu na maji ya mto hayakauki, ambayo watu wamekuja kuyachota. Mimi ni mwamba, ndani yangu na maji ya mto hayakauki, ambayo watu wamekuja kuyachota. Maji hayo ni maji ya uzima, kwa kweli ukiyanywa hautapata kiu tena milele. Maji hayo ni maji ya uzima, kwa kweli ukiyanywa hautapata kiu tena milele. Fanya ima sana uje unywe maji hayo ya uzima, yatatuliza maisha yako ndugu. Fanya ima sana ndugu, uje unywe maji hayo ya uzima, yatatuliza maisha yako ndugu.
Maana yeye ndiye kisima kisichokauka. Bwana Yesu ndiye kisima kisichokauka, anadondosha maji usiku na mchana. Yeye njoo ushote maji, Baba njoo ushote, njoo ushote maji, Baba yangu njoo ushote, njoo ushote maji ya uzima wa milele, wa milele, wa milele.
Yesu Kristo ni maji ya uzima wa milele yanayotakasa na kuosha dhambi, ndugu yangu. Ikiimba yanatakasa, sio uongo. Umuulize na amani atakueleza kajichovya ndani yake, ukoma wake ukatakasika. Yesu Kristo ni maji ya uzima wa milele, akitaka upasua maji, Israeli wanavuka ng'ambo, akitaka utembea juu ya maji, na kwa neno lake bahari inakuwa shwari. Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima, anayeyanywa wala hataona tena kiu kamwe. Yesu ni maji, Yesu ni maji ya uzima, anayeyanywa wala hataona tena kiu kamwe. Yesu ni maji.
Ndugu, kama vile watu wanasema maji ni maisha, kama vile watu wanasema maji ni maisha, aliye na Yesu we anayo maisha, wala kufa hatakufa, bali ataishi, na hata kama angekufa atakuwa na uzima yo, atakuwa na uzima yo. Bukavu kwa Yesu, Bukavu kwa Yesu, haleluya. Again. Ndugu, kama vile watu wanasema maji ni maisha, kama vile watu wanasema maji ni maisha, aliye na Yesu we anayo maisha, wala kufa hatakufa, bali ataishi, na hata kama angekufa atakuwa na uzima wa milele, mama wa milele, bawe mama bawe.
Yesu ni maji ya uzima wa milele ambayo wanadamu wanastahili kuyanywa. Yesu ndiye mto ya maji ya uzima ambaye anakuita leo ufike ushote ili usipate kiu tena milele. Yesu ndiye mto ya maji ya uzima.
Walienda na wakaikunywa maji ili kwamba wasikufe. Mwisho mwisho walikufa sababu Yesu ndiye maji ya uzima. Yesu ndiye maji.
Mai, lo. Bino nyonso boyaka tomela mai, lo. Bino nyonso boyaka tomela mai, lo. Mai yango esilisaka posa ya masumu. Mai yango epesaka bomoi bandeko. Bino nyonso boyaka tomela mai, yoyono. Soki omeli yango okokufa lisusu te. Ata soki okufi suka okosekwa. Bino nyonso boyaka tomela mai, lolololo. Ala mela, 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 mela. Maji, maji, Yesu maji, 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 Yesu maji, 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 maji. Tena makolo, s'il vous plaît. Obinaka wapi? Yesu nde liziba bomoi soki oyambi ye. Yesu nde mai ya bomoi soki oyambi ye. Bomba Yesu na motema, ye nde trésor ya monene. Yesu Kristo yaya, ye nde chéri ya motema ye. Watulwaiwe, tulwaiwe. Bakriminele mwimbe mwimbi wa mujulu, mfumu mfumu munene wa mujulu yo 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 yo. Watulwaiwe, tulwaiwe. Bakriminele mwimbe mwimbi wa mujulu, nzambi lufunu munene wa mujulu yo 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 yo. Bukavu pour Christ. Yesu Masia, Eleve Jésus, Elonga mabali, Eleve Jésus, Yesu Masia, Eleve Jésus, Elonga mabali, Eleve Jésus, Yesu Masia, Eleve Jésus, Wana tutela katolo. Amen. Amen, amen. Piga vigelegele. Watoto wa Bethania, vigelegele.
Sitakufa, nitaishi, alivyosema Daudi aliposhambuliwa na maadui zake. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu.
Bukavu vigelegele.
Nitaishi alivyosema Daudi aliposhambuliwa na maadui zake. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu.
Chezea Yesu.
Sikia Mkristo uliyemwamini Yesu, unaposhambuliwa na maadui zako wakitaka kukuua, wewe usiogope. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Sikia Mkristo uliyemwamini Yesu, unaposhambuliwa na maadui zako wakitaka kukuua, wewe usiogope. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Uliyemwamini yeye alishinda mauti. Yusufu alipoinukiwa na wandugu zake wakitaka kumuua, hakukufa bali aliishi hadi ndoto yake ilipotimia. Hakukufa bali aliishi hadi ndoto yake ilipotimia.
Siyasikia vigelegele, siyasikia vigelegele.
Yusufu alipoinukiwa na wandugu zake wakitaka kumuua, hakukufa bali aliishi hadi ndoto yake ilipotimia. Hakukufa bali aliishi hadi ndoto yake ilipotimia.
Chezea Yesu.
Sikia adui, wewe unayetushambulia, hatutakufa sisi bali tutaishi, tutangojea ahadi Bwana aliyotuahidia, tutangojea ahadi Bwana aliyotuahidia. Sikia adui, wewe unayetushambulia, hatutakufa sisi bali tutaishi, tutangojea ahadi Bwana aliyotuahidia, tutangojea ahadi Bwana aliyotuahidia.
Tashikwe iyalama, iyalama, oh.
Tashikwe iyalama, iyalama.
Tashikwe iyalama, iyalama, oh.
Tashikwe iyalama, iyalama.
Sitakufa nitaishi, nitaishi.
Sitakufa nitaishi, nitaishi.
Oh, sitakufa nitaishi, nitaishi.
Sitakufa nitaishi, nitaishi.
Oh, tashikwe iyalama, iyalama, oh.
Tashikwe iyalama, iyalama.
Tia mikono juu.
Lulema wani, Lulema Yesu, Lulema, Lulema Yesu, hallelujah. Yeah. Chezea Yesu, shangilia Yesu, shangilia, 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 hallelujah. Yeah. Yes.
Weka makofi kwa ajili ya Yesu. Watoto wa Bethania tuko.
Baba. Kule chini inua sauti, kaa nami Baba, kaa nami Baba. Unaweza fanya zaidi ya pale, wimbo ni maombi. Kaa nami Baba. Bukavu leo nisikia kuita Yesu, kaa nami Baba. Tunaweza fanya zaidi ya pale. E Baba, usiniache. Panda zaidi ya pale. Kaa nami Baba. Bukavu tumuite Yesu, tumwambie akae na shie. Tumwambie Yesu hatuwezi bila yeye. Tumwambie Yesu ya kwamba silaha zetu haziwezi pigana vita. Tumwambie Yesu ya kwamba hatuna nguvu. Tumwambie Yesu sisi ni wadhaifu, yeye ndio mwenye nguvu. E Baba, Lore boshatala masatala Baba. Baba, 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 Baba. Omba zaidi ya pale. Inua sauti yako. Hii maombi uko unafanya saa kama na hii ina uwezo ya kubadilisha historia ya maisha yako leo. Mungu aliyetuita abadilishe maisha yako leo. Ita Baba, ita Baba, ita Baba. Lore poste konse koria basatala manakayama. Weka mikono yako miwili juu, sema Baba. Panda zaidi ya pale, sema Baba. Wewe njoo tuko tunaita hapa leo, uliyeziumba mbingu na nchi, wewe njoo tuko tunaita hapa leo kukwambia kwamba hatuwezi bila wewe. Njoo, njoo, njoo Baba, njoo Baba. Yesu karibu, Bwana Yesu karibu, utusaidie Baba. Na achilia nguvu za neema kwa maisha yako pale. Hebu shangilia Yesu. Ile makofi haijaenea kule nyuma, makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kufika mahali hapa siku ya leo. Tunasema jina lake libarikiwe. Lakini pia tunashukuru ninyi mko wenye ambao mmefika mahali hapa siku ya leo, mjipigie mikono, mjipigie mikono. Ile hatua yenye ilikutosha kwako kunyumba ikakufikisha hapa, ikupatie mji wa Bukavu tangu siku ya leo kwa jina la Yesu. Wewe mwenye ulishindwa mkomese miaka, ulishindwa mpolitike, ulishindwa mkila domene ya maisha, hii miguu yako yenye imekanyaga hapa kwenye kila mkuu anashimamaka. Leo tumemwita Yesu mkuu wa wakubwa, akupe mji huu katika jina la Yesu. Amena. Naitwa Reverend Pasteur Bonane Sweti, niko mchungaji wa kanisa la Cerpi Bethania. Watoto wa Bethania, mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshamshukuru Mungu. Acha nishukuru tena Maire de la Ville kwa kazi amefanya juu tuko hapa siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki baba. Watu tuinue tu mikono juu tumwambie Mungu ambariki. Mungu ambariki. Lakini pia kuja kwa mke wangu, kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mwanamke anataka kugosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia nashukuru Mungu kunipatia mwanamke mzuri ambaye ananisaidia katika huduma. Namrudishia Bwana utukufu. Mungu ambariki sababu amenifaa sana katika huduma. Lakini pia mamangu kweli tunamwita tate mama, mzazi wangu kweli.
Salimia watoto wa Mungu kidogo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana.
Sauti yake ilienda sana, jua alikuwa ananiombea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nina moyo wa shukrani kwa wachungaji wote, baba zangu ambao mmefika hapa. Nashindwa kuwataja kwenye majina, lakini nawaheshimu sana sana mtoto wenu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu awabariki baba zangu. Sina droit ya kuwasimamisha kuwatosha kunyumba, lakini Mungu wenu aliyewaita, Mungu wenu aliyenichagua awabariki baba zangu. Lakini pia baba yangu familia, simame Papa Swedi, Papa Swedi simama, tukukaribishe na wewe. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutapita kwa mambo yaliyofanya tukue hapa siku ya leo. Si ni vile tuko katika kitabu cha Marko sura 5 mstari wake wa kwanza, tutashuka kidogo mpaka mstari wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Ninasema tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Kisha Yesu na wanafunzi wake wakafika kule ngambo ingine ya ziwa la Galilaya katika nchi ya Wagerasi. Yesu alipotoka ndani ya chombo, pale pale mtu mmoja aliyeshikwa na pepo akakuja kukutanana naye akitoka kwenye makaburi. Makao ya mtu huyu yalikuwa katika makaburi, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata minyororo. Mara nyingine miguu yake ilifungwa vifungo vya chuma, nayo mikono yake na minyororo yake, lakini alikata na kumshinda. Sasa naye alikata minyororo, ila alikata minyororo ile na kuivunja vunja, na akavunja vile vifungo vya chuma. Hakuna mtu aliyeweza kumshinda. Saa zote usiku na mchana alitangatanga katikati ya makaburi kwenye mlima akilalamika. Sema akilalamika. Sema akilalamika. Hapa ndio kwenye somo yangu iko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naleta tena shukrani kwa wakolaborateri wote, wazee wa kanisa la Cerpi Bethanie, lakini pia na wakolaborateri wangu wote wa karibu ambao walifanya hii mkutano ifikie siku ya leo, nao pia Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana asifiwe sana. Somo yetu ya jioni ya leo inasema hivi: kilio kinachoomba msaada. Sema kilio kinachoomba msaada. Sema kilio kinachoomba msaada. Kilio kinachoomba kusaidiwa. Mfransa nilipima kuitafuta nikaipatia jina ya cri de détresse. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mfupi, sababu mwisho tutamsifu Mungu mpaka Kristo atukuzwe hapa. Bwana asifiwe sana. Cri njo nini? Cri ni kulalamika, ni kulalamika. Détresse njo nini? Njo taabu. Maana yake nini? Nikisema cri de détresse, niko nasema kilio ya mtu anayehitaji msaada, kilio ya mtu ambaye asiposaidiwa atakufa, ni kilio ya mtu ambaye asiposaidiwa hataishi, ni maisha ya mtu ambaye iko hatarini na asiposaidiwa kwa kilio anachokifanya hataishi. Hii ndiyo somo ambayo Mungu ameiweka katika moyo wangu jioni ya leo, tupate kugawanya pamoja nawe, na mimi na itakuwa baraka kwako. Kilio cha kutaka kusaidiwa, kilio cha kutafuta msaada.
Nasema ya kwamba kulikuwa mtu mmoja, huyu mtu alipagawa na pepo, lakini ukirudia katika kitabu cha Marko sura 4, Yesu anaambia wanafunzi wake, Biblia inasema ilipokuwa jioni, sema ilipokuwa jioni. Panda zaidi ya pale, sema ilipokuwa jioni. Biblia inasema ilipokuwa jioni, Yesu akashurutisha wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke ngambo. Huyu mtu kwenye alikuwa anateseka, sijue kilio yake ilianzaka saa ngapi, lakini Biblia inasema ilipofika jioni, Yesu akaambia wanafunzi wake na tuvuke ngambo. Acha nikwambie, kilio ya huyu mtu ilikuwa na asubuhi, lakini kilio yake nayo ikakuwa na jioni. Asubuhi ni wakati yenye mateso na kilio kinaanza, lakini jioni ni wakati wa mwisho wa kilio. Siku inaanzaka asubuhi, inaisha jioni. Biblia inasema ilipokuwa jioni. Nataka nimwambie mtu mmoja kwamba ile kilio yako itakuwa tu na jioni yake. Kilio ya Wakongomani itakuwa na jioni yake. Ile kilio yako itakuwa tu na jioni yake. Niko nasema ile kilio yako itakuwa na jioni yake. Asubuhi mtu alikuwa analia, hakuna mtu aliyemsaidia. Mchana duze alilia, hakuna mtu aliyemsaidia. Lakini Biblia inasema ilipofika jioni. Nataka nikwambie, kila kinye kiko na mwanzo kiko na mwisho. Ile magonjwa gisi iko na mwanzo, leo ni jioni ya ile magonjwa. Ile matatizo gisi ilikuwa na mwanzo, ilikuwa na asubuhi, leo ni jioni ya ile matatizo. Haleluya! Aseme ilipokuwa jioni, Yesu akawaambia na tuvuke ngambo. Mpendwa, Biblia inasema Yesu wakati alikuwa iko navuka na wanafunzi, pakatokea zoruba ikakusudia kuzuia Yesu kufika kwenye alikuwa anaenda. Misio ya Yesu ilikuwa ni kwenda kutanana na huyu mtu mwenye alikuwa analalamika makaburi, lakini pakatokea zoruba. Biblia inasema Yesu akaituliza. Nataka niambie mtu mmoja kwamba rendezvous yako na Yesu hakuna mtu ataibloke. Rendezvous yako na Yesu ni leo, hakuna mtu ataibloke. Biblia inasema aseme wakavuka. Walipofika pwani, kitu cha kwanza kikatokea. Biblia inasema ya kwamba pakatokea mtu mmoja aliyekuwa na mapepo, lakini alikuwa na kichaa, alikuwa na bazimu, balikuwa walishakamharibisha akili na akaanza ishi makaburi. Juu ya nini Biblia, juu ya nini somo yangu inasema kilio cha mtu anahitaji msaada? Huyu mtu alikuwa na pesa ya msaada, lakini watu walikuwa wanashindwa interprete kilio yake. Biblia inasema alikuwa anajikatakata usiku na mchana. Watu walifikiria kwamba mwenda wazimu iko analalamika. Hata wazazi yake walishindwa interprete kilio yake. Benye walikuwa karibu yake walishindwa interprete, lakini muumbaji wa mbingu na nchi akasikia, sababu yeye anakonaka kilicho ndani ya moyo. Mwenda wazimu alikuwa anashindwa sema nini anateswa. Mwenda wazimu alikuwa anashindwa sema nini kinamsumbua, lakini Mungu aonaye mioyo akasema huyo mtu anahitaji msaada. Kwenye Yesu alikuwa anahubiri, akasikia tu kilio ya mtu mmoja, hey! Hey! Benye walikuwa pembeni wakasema mwenda wazimu anaanza vyake. Benye walikuwa karibu yake wakasema mwenda wazimu anaanza vyake. Lakini Yesu akajua ya kwamba ule haiko wazimu, lakini ni kilio ya mtu inayohitaji msaada. Watu ndio wameshindwa kuinterprete. Hata Yesu naye pale Golgotha alipolia msaada kwa Mungu aliita Eloi Eloi. Benye walikuwa pembeni yake wakujuaka nini iko nasema, wakasema iko naita Elia. Me baba yake wa mbinguni tu ndio mwenye alijuaka nini iko anaita. Nataka nikwambia kwamba mwenye anajua interprete kilio yako mzuri ni Mungu. Mwenye anatusikia.
Yaka ni Mungu. Wakati mwingine tunalia, wanasema anajifanyisha, lakini Mungu wa mbinguni ndiye mwenye anajua maisha yako. Wakati mwingine majirani, mume wako wameshindwa kuelewa kilio chako, lakini Yesu alisikia kilio ya mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, kama alisikia kilio ya mwenda wazimu, wewe atakusikia leo. Weka mkono juu, sema Bwana Yesu. Panda zaidi ya pale, sema Bwana Yesu, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Biblia inasema huyu mtu alikuwa analilia mumakaburi, lakini sawa, msikie mumakaburi, anapanda mumulima, anaanza lilia mule. Huyu mtu ananikumbusha Daudi. Daudi anasema hivi, nitainua macho yangu nitazame wapi? Milima, mahali msaada wangu utafanya nini? Utatokea. Huyu fu alikuwa anashinda Daudi. Wakati yenye Daudi iko nainua macho angalie milima, huyu fu akasema mimi sitangoya niangalilie mlima, ndapanda mlima mie peke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi wakati aliposema nitainua macho yangu nitazame mlima, mahali ambapo msaada wangu utatokea. Kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa profeti. Daudi alikuwa alishajua ya kwamba, alikuwa alishafunuliwa ya kwamba siku zinakuya patatokea mtu anayeitwa Yesu, naye atapanda mlima unaoitwa Golgota, na pale Golgota atatundikwa. Njoo Daudi akasema, nitainua macho yangu juu nitazame mlima, mahali ambapo msaada wangu utatokea. Msaada wetu unatoka Golgota, msaada wetu unatoka juu ya mlima wa Golgota. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aseme huyu mtu sabazimu ilimkamata, alikuwa na makao yake kwenye makaburi. Lakini hapa mimi nampenda Mungu. Ona, kama alikuwa na makao kwenye makaburi, watu wenye wiko kwa makaburi hawakuwake yule ya makaburi, wanakuwa njoo ndani. Maana yake nini? Benye walimfikisha kwa makaburi walikuwa na kapasiti ya kumpeleka yule ya kaburi. Mungu akababloke, akawanyang'anya uwezo wa kumweka chini ya kaburi. Maana yake nini? Kila adui yako Mungu atamwekea mipaka. Mungu anaweza itika akupige magonjwa, lakini mserikali njoo utaingia. Aseme alikuwa na makao yake mu makaburi. Adui alikuwa na kapasite ya kumtia juu ya kaburi, mais pas dans la tombe. Ils avaient la capacité de le mettre sur les tombes, mais pas dans les tombes. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako mwenye iko nayo ni Mungu wa mbinguni. Hivi tu ungaliki naishi ile magonjwa yenye Mungu alikupitisha amo, ulipita mu magonjwa ya ajabu, kila mtu akajua utakufa. Hivi tu unafika mwisho wa mwaka, Mungu angana mpango na maisha yako. Wakongomani tumepitia vitu mingi sana, lakini vitu ngaliki tunaishi bado pana matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko matakatifu inasema hakuna mtu aliyemweza. Jamaa yake wakati waliona mtu anapata wazimu, wakaanza kuwa namfunga makamba, na wakati wanamfunga makamba anazikata zile makamba. Shida ya jamaa yake, probleme ilikuwa ya kiroho, bakaitrete kimwili. Huyu mtu alikuwa anafungwa na mapepo, bazimu yake ilikuwa inasababishwa na mapepo, lakini bakamfunga kamba. Wapendwa katika Bwana, mambo mengi yanaingia katika maisha yetu, yanatupata, yana source yake na origine yake mulimwengu wa roho. Usipokuwa na macho ya kuona utahangaika miaka. Kuna mtoto mwenye anaweza kushinda, unafikiria kwamba nikimfunga kamba wala hivi aliniiba jana, nikimlunguza njoo ataacha wizi, angaliki na vilonda ya wizi, njoo anaiba fuade. Kumbe matatizo haiko kumfunga, Matatizo haiko kumlunguza, lakini matatizo ni kitu kenye kiko ndani yako. Uliza jirani yako nini iko ndani yako. Uliza jirani yako nini iko ndani yako. Uliza jirani yako nini iko ndani yako. Nilimwona siku moja mama fulani. Huyu mama alikuwa na matatizo kwa nyumba yake. Na sasa yeye na mume wake hawakuwa naelewana. Huyu mama kila mume wake akifika kwenye iko, mume wake anajisikia akimbie. Kila mume wake akifika karibu yake, mume wake anachukia kabisa. Huyu mama aliingia ibada za mama, alitafuta makonseye wa mama, wakaanza mshauria, bwana wanamkaribishaka hivi sana, karibisha vile bwana, ndio bwana anafanya sasa vituko kwa deni. Bwana wanampigiaka hivi, mama anaenda anapiga sana, anapiga, ndio bwana anafanya sasa mwenda wazimu kwa deni. Huyu mama kumbe alikuwa na matatizo ya kiroho bila yeye kujua. Huyu mama siku moja akakuja, pastori, niko na shida, bwanangu nilishafanya kila kitu lakini wapi? Pastori, mbona nilikuwa mzuri, bwanangu alienda fuata mubaya. Nikaanza kirda naye, katika kuongea naye, mwisho nilipomwekea mikono, huyu mama akaanguka na mapepo kubwa ya pepo ikaanza sema ndani yake, mie njo mwenye mimi nasababisha hiki maisha yake. Baliendaka niuza kwa mfumo na kule kwa baliendaka niuza, bakanituma maisha huyu mama ni kwena akwena nukia bwanake. Nikauliza mama, unanukia bwanako? Mama asema ndio papa, bwanangu ananiambia mimi nanukaka, lakini mimi peke nikajisikiliza sisikie harufu. Kumbe matatizo ya huyu mama ilikuwa matatizo ya kiroho. Miaka mingi alipiganisha kimwili. Tulipoomba yule pepo akatoka ndani yake, na ule pepo alipomwachilia ule mama, ile siku akarudia kwake, bwanake akamkaribisha na furaha, sheri wangu, nani alikutosha kwele harufu? Mama akasema nilienda kwa Mungu, Mungu amenisukula. Niko nataka nikwambie, Yesu anasukula mikoshi. Yesu anasukula mikoshi. Kuna aina nyingine ya matatizo yenye ukipigana nayo kimwili utachoka sana. Kuna matatizo ingine ambayo ukiteswa nayo, kimbilia kwa Yesu. Ambia jirani yako, kimbilia kwa Yesu. Ambia jirani yako, kimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa anajikatakata na mawe usiku na mchana. Mpendwa, kukunywa pombe haiko kutosha susini kujikatakata. Dada, kufikiria kwamba utakimbilia mu maisha ya ukahaba juu ya ile maisha mazito ni kujikatakata, ni kujilumiza lumiza. Biblia inasema huyu mtu alikuwa anajilumiza lumiza usiku na mchana, lakini nampenda Yesu. Sema nampenda Yesu. Sema nampenda Yesu. Nataka nikwambie ndugu, wewe uko unafikiria kwamba kukunya kipande nje itakusaidia kutosha susini kujikatakata. Posho maposho imepita hapa kusemeka. Mganga mmoja akaniambia, pastor, muombe watu sana. Nikamwambia niwaombee jia nini? Ule mganga akaniambia hapa kusemeka mko zaidi ya vijana kenda, bale bajene bote banateseka bote, sapilo ndio inawafikisha kule. Balifikiria kukunya vipandeni kujisaidia, kumbe ni kujikatakata. Mpendwa katika Bwana, kimbilia kwa Yesu, ndio mwenye anatoshaka stress ya maisha. Kimbilia kwa Yesu, ndio mwenye alumizanake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi napenda hii hapa. Biblia inasema aseme alikuwa anajikatakata kwa mawe usiku na mchana, lakini Yesu mwenye anakuya, kumbe ikakuwa baadaye ya majiwe. Paske Biblia inasema hivi, Yesu ni jiwe la haki, Yesu ni jiwe la uzima. Mawe yenye huyu mtu alikutanana nayo ilikuwa na mkatakata, ilikuwa na reklame damu, lakini Biblia inasema Yesu jiwe la haki, jiwe la uzima, akakuya ikakuwa combat entre majiwe. Majiwe ya kwanza ilimulumiza, majiwe ya kwanza iliréclamer damu, lakini Yesu jiwe la uzima alipofika hakumlomba damu. Yesu ndio akatoa damu yake Golgotha. Yesu yeye akasema mie sitakulumiza sa majiwe ya kwanza. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Maana yake Yesu haiko ile majiwe ya dunia yenye inalumizanaka. Maconsolation ya dunia ni majiwe ya kukatakata watu. Vita yote iko na tabiri ya kwamba huyo haiko mtu wa kawaida, ni premier ministre. Batu wakubwa wote Biblia ni watu wenye walipitiaka vita za ajabu. Ukiangalia Daudi, hakuna alipitia vita vya ajabu. Juu ya nini yetu njo turu afate? Juu ya nini tu ndio simba afate? Juu ya nini tu ndio apigane na Goliati? Alikuwa anatabiri vita, ilikuwa anatabiri ya kwamba huyo haiko mtu wa kawaida, ni mfalme. Angalia Yesu. Yesu vita vyenye alipitia havikukuwa vya kawaida, lakini aliposhinda vita akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nataka nikwambie hautakufia mwene vita. Nataka nikwambie hautakufia mwene vita. Balikutesa asubuhi, lakini leo inakuwa jioni. Ile matatizo ilikuwa na asubuhi, leo Yesu amenituma nikwambie, niambie ile mapepo ya kwamba imefika jioni. Imefika jioni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Biblia yote iko nazungumzia mwanaume mmoja mwenye akikutanana na watu anashanjaka destinée yao, akikutanana na maisha ya watu ule mtu anashanjaka destinée ya watu. Akikutana na bakahaba kesho wanatumikia Mungu wanakuwa wajakazi. Akikutana na wamwizi ya ajabu kesho wanakuwa watumishi. Shiwa watu tulikuwa hatufai na hatustahili, lakini tulipokutanana na Yesu, Yesu akasema hata vijana naweza kuwatumikisha. Biblia yote iko inazungumzia habari za Yesu. Ndio maana ukiingia kitabu cha Mwanzo, Yesu anaitwa mwanzo ya uumbaji wote, aliyefanya uumbaji pamoja na Mungu. Ukiingia katika kitabu cha Kutoka, Yesu anaitwa kondoo ya Pasaka. Ukiingia katika kitabu cha Walawi, Yesu anaitwa kuhani mkubwa. Ukiingia katika kitabu cha Hesabu, Yesu anaitwa wingu iliongoza Israeli. Ukiingia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Yesu ni mji wa makimbilio. Ukiingia kitabu cha Yoshua, Yesu ni njia ya wokovu iliyopelekea Rahabu kupata wokovu. Ukiingia kitabu cha Waamuzi, Yesu anaitwa mwamuzi wetu. Ukiingia kitabu cha Ruthi, Yesu anaitwa anayeleta matumaini hata kwa uzee. Ukiingia kitabu ya Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Yesu anaitwa nabii wa kweli. Kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Yesu anaitwa mtawala. Katika kitabu cha Ezra, Yesu anaitwa mwandishi wa kweli. Kitabu cha Nehemia, Yesu ni yule anayejenga yaliyobomoka. Sema anayejenga yaliyobomoka. Katika kitabu cha Esta, Yesu ni Mordekai anayesimama na hukumu ya kweli. Katika kitabu cha Ayubu, Yesu ni mtetezi wetu anayesimama mwisho wakati wa matatizo yetu. Katika kitabu cha Zaburi, Yesu ni mchungaji wetu, mchungaji mwema, hatutapungukiwa na kitu. Katika kitabu cha Methali na Mhubiri, Yesu ni hekima yetu. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Yesu ni bwana harusi. Katika kitabu cha Isaya, Yesu ni mtumishi aliyeteswa. Katika kitabu cha Yeremia, maombolezo ya Yeremia, Yesu ni nabii aliyelia. Katika kitabu cha Ezekieli, Yesu ni neno iliyorudisha mifupa mikavu ikapata uhai. Katika kitabu cha Danieli, Yesu ni mtu wa nne aliyeonekana katika moto. Lakini ukienda katika kitabu cha Hosea, Yesu ni mpendwa wangu, mwaminifu wa kila siku. Katika kitabu cha Yoeli, ni yeye anayetubatiza kwa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Amosi, ni yeye aliye baba anayebeba mizigo yetu. Lakini katika kitabu cha Obadia, Yesu ni mwokozi wetu. Katika kitabu cha Yona, Yesu ni mhubiri aliyetoka mbali kuleta habari njema. Katika kitabu cha Mika, Yesu ni mpasha habari mwaminifu. Katika kitabu cha Naumu, ni yeye anayelipisha kisasi. Katika kitabu cha Habakuki, Yesu ni zamu anayeombea waaminifu. Katika kitabu cha Sefania, Yesu ni Iliyopotea, anayerudisha urithi iliyopotea, anayerudisha urithi iliyopotea. Lora ya masaka. Katika kitabu cha Zakaria anaitwa kisima chetu. Katika kitabu cha Malaki Yesu anaitwa jua la haki, anayeleta uponyaji. Katika kitabu cha Mwanzo Yesu anaitwa Kristo mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Marko yeye ni chanzo cha miujiza. Katika kitabu cha Luka Yesu ni mwana wa mtu. Katika kitabu cha Yohana Yesu ni mlango mwembamba. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume Yesu ni moto ulioshukia mitume siku ya Pentekoste. Katika kitabu cha Warumi Yesu ni yeye anayetutetea. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni yeye anayetufungua. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili ni yeye aliyebeba mizigo yetu. Katika kitabu cha Wagalatia Yesu ni yeye anayetufungua na sheria. Katika kitabu cha Waefeso Yesu ni utajiri wetu. Katika kitabu cha Wafilipi Yesu ni yeye anayeleta majibu yetu. Katika kitabu cha Wakolosai Yesu ni nguvu zetu. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza wa pili Yesu ni yeye ni mfalme anayerudia upesi. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Yesu ni mpatanishi katikati ya Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Tito Yesu ni matumaini yetu. Katika kitabu cha Filemoni Yesu ni rafiki wa karibu kuliko ndugu. Katika kitabu cha Waebrania Yesu ni yeye aliyekuja na damu ya agano. Katika kitabu cha Yakobo Yesu ni Bwana aponyaye magonjwa. Katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yesu ni mchungaji mkuu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yesu ni yeye anayekuja na upendo wa kweli. Katika kitabu cha Yuda Yesu ni Bwana anayekuja na maelfu ya malaika pamoja na wachaguliwa. Katika kitabu cha Ufunuo Yesu anaitwa Bwana wa mabwana. Lorebo shata lama sata rakayama lore kanta yabasika rakayama saide gonsekoria lobra shata lama sika lore kalama sata lore konsekera mashaka loriama sotore boshika maraka yamasika lore kalama sata lama roka yamasata. Weka mikono yako miwili juu. Hizi kazi zote zenye nimesikia nimetaja juu ya Yesu, iko naenda kuzifanya maisha yako jioni ya leo. Kama tulimpatia Bukavu leo aitawale Yesu, tulimpatia Bukavu kusudi afanye hizi kazi zote. Kama kwako hata kurudishia urithi iliyopotea, kwako atakuwa mchungaji mwema. Kwa mwingine Yesu atakufufua mifupa mikavu iliyokufa. Kwako Yesu jioni ya leo, sijue nini atakuwa maisha yako, lakini Yesu nipate ya farine. Ukipenda unapiga nayo galete, ukipenda unapiga nayo penye, ukipenda unapiga nayo sambusa, ukipenda unapiga nayo nini. Yesu ni vyote kwetu. Weka mkono wako juu. Tunataka omba Mungu. Kitabu cha Marko 11:23, Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote atakaye kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya ayasemayo yatatukia, yatakuwa yake. Nataka nikwambia kwamba Yesu anaweza kurudishia yaliyopotea. Weka mikono juu. Lora shaka sasa. Najua hapa watu watajazwa, hapa watu watapokea nguvu mpya, maisha ya watu itageuzwa hapa, na watu wanaofungwa na mapepo zitawaachilia jioni ya leo, zitawaachilia jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo ninayemhubiri. Weka mikono yako miwili juu, sema Baba Mungu. Panda zaidi ya pale uifanye katika moyo. Sema Baba Mungu uliye juu mbinguni, Baba Mungu uliye juu mbinguni, nakushukuru siku ya leo. Nipe amani ndani ya nafsi yangu, nipe furaha ndani ya nafsi yangu, samehe dhambi zangu, nisafishe kwa damu ya Yesu. Sema nisafishe kwa damu ya Yesu.
Nitendee muujiza leo. Nimekukubali katika maisha yangu. Nimekubali jinsi nilivyo. Nimekuja kwako na makosa yangu. Najua sistahili. Naomba unisamehe. Baba nisamehe. Baba nisamehe. Baba nitakase. Baba nioshe. Baba nisafishe kwa damu yako. Kwa damu yako. Naamini kama nimeokolewa. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nitakase Baba. Uko hapa na hujampatia Yesu Kristo maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako juu. Uko hapa hujabatizwa, lakini leo nasema na mimi natapatia Yesu maisha. Weka mkono wako juu. Yesu ninayekuhubiri ana uwezo wa kubadilisha maisha. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Wale wenye wanaamini wafanye hatua wakuye huko. Mkuye huko mbele. Kuna mtu mwenye hii mkutano ilifanyika leo hakujua, lakini ilifanyika juu ya siku na rendezvous naye. Kuya huku mbele. Kuya huku mbele. Mashemasi mwapitishe. Mesema na mie niko siku mingi mdunia, lakini leo ninatapatia Yesu maisha. Karibu huku mbele. Kuya huku mbele. Shangilia Yesu kisia watu wako wanafanya hatua. Mkuye huku mbele. Njoo yenye bilituleta hapa hivi. Mubapandishe huku, ni waheshimiwa wale. Fasi iko huku mbalete. Ni waheshimiwa wale. Muwalete, muwalete kwanza. Kanisa tushangilie wakati watu wanampatia Yesu maisha. Kanisa tumshangilie. Le ramato regonseto de gloria. Romplesta de gonsekara mashata. Lonte rabashaka sata lama. Romplesta de gonste pre de gloria. Ronta yamasata ramasaka. Lore broste pre de gando de gloria. Uko hapa hujabatizwa, lakini unaamua toka tarehe ya leo utabatizwa na kupatia Yesu maisha kuya. Kuna mtu mwenye Yesu kuna rendezvous leo, vile alikuwa na Lo sata la mashaka sata reka la masaka la marashata reka ya masaka lo demoseke la broshata la masaka la ma. Baba, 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 yo Baba, Baba, Lore broste predica stika Meria basta predica lore broste lara sta prede sai de gloria lore broshata la marakayama riplaste de goste prea lore grede shatayama. Baba, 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 Baba uliye juu. Lore broste predica lore kaide sika lore broste predica loste predica Dorica sti prea lore mashakayama Norika. Roho Mtakatifu ananiambia wewe huko kule nyuma uko na dute. Leo ndio siku yako. Usipoamini Yesu maisha yako haiko. Nilitaka niwaambie ndugu zangu, hamfanye shwa ya mbaya. Kama wanasemaka jeune okokake, mimi niko hapa jeune ninaokoka. Nilipatia Yesu maisha tangu utoto wangu, sijawahi kurudia nyuma. Mnaweza kuamini na mtaendelea mbele na mtakuwa watu wakubwa. Pastor Kaluma kuja. Utaongoza kwa sala ya toba. Ndio uongoze sala ya toba.
Mtarudilia maneno atakuwa nasema
Mtasema katika roho ya imani, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Leo hii ni siku yangu, nimesikia neno lako, ninatubu makosa yangu yote niliyoyafanya, niliyafanya katika ujinga. Ninakuomba e Mungu, e Yesu, ingia katika moyo wangu, ingia katika moyo wangu. Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Samehe maisha yangu, sitarudi nyuma tena. Sema kwa sauti, sitarudi nyuma tena. Nakataa shetani na mambo yake yote, nakataa kazi ya mapepo. Tarehe ya leo ninainama mbele yako, uvute jina langu katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima. Tangu leo nitakutumikia. Nahitaji Roho Mtakatifu aniwezeshe, anisaidie ili nipate kwa mtumishi wako. Sema kwa sauti, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunihurumia, asante kwa wokovu. Ninakupigia makofi, ninakushangilia kwa sababu nimesamehewa na wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Siku ya tatu asubuhi kwenye kanisa la Cerpi Bethanie. Kanisa la Cerpi Bethanie linapatikana hapa juu ya depoto. Unajua ku depoto industriel. Ukifika pale ku depoto industriel, usipande barabara ya soko, kugoshe yako kama uko unapanda, utaona njia ya kupanda. Kwa ile njia ya kupanda kanisa ya Cerpi Bethanie, nyuma ya kile kinyumba cha manjanja ya kiviringo ni batima ya jaune. Iko hapo, zile ma deplia zenye mko nazo ziko hapo, foto ya kanisa ya Cerpi Bethanie. Ile kanisa utafika pale, tutafurahi sana ile siku kukupokea na utakuwa umebarikiwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Siku ya tatu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tunataka ombea wagonjwa. Unanisikia mzuri? Siku ya tatu asubuhi, kama unataka kukazi, s'il vous plaît, kuya tutakuchelewesha. Siku ya tatu asubuhi, kama unataka kwa masomo, usiogope, tutakuchelewesha. Depuis 7 heures juste tutakuwa tuna bangoya, tukapate kuwapokea, tuwaelekeze hatua zenye zinafuata nyuma ya hapa. Mumeshakamata, kila mwenye alishakamata jina yake atie mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ambao wanampokea Yesu ni waheshimiwa hapa, ni waheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Kama umeshakuanzika na kupatia Biblia, unaweza rudia. Weka hayo kwa imani, bana nguvu zitakushika na zile nguvu zitakuwa zimeleta uzima juu ya maisha yako. Tarudia maombi, sema: Ee Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mimi nimekuwa sasa mwana wako. Sasa nakuomba uponyaji, maliza maumivu yangu. Wewe ni Mungu wangu usiyeshindwa, nguvu zako ziniguse, damu yako Yesu itakase magonjwa yangu, damu yako Yesu itakase magonjwa yangu. Toka tarehe ya leo, toka tarehe ya leo, maumivu yote yaliyonisumbua yaniachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai, kila uwezo yote ya giza, kila mamlaka yote ambayo ilishikilia watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Wende abusu, acha ule mtu, acha huru, awe mzima. Uzima ya Bwana itembee pamoja naye. Uzima ya Bwana ipenye katika kila nukta ya maisha yake. Uzima ya Bwana Ipenye katika kila kitu ambayo imefanya maisha yake kuwa maisha duni, uyainue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. We mzima, magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa toka, ikuwe kanser, ikuwe sida, ikuwe jambo awaye yote, magonjwa potea, magonjwa potea katika jina la Yesu aliye hai. Pepo na kuamuru mtoke huyo. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Maradhi yote ambao imeharibu maisha yake kuwa maisha bora, sai tumeyasimamia. Sai uwe mzima, sai uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka na uwezo yako, toka ibilisi, toka na ujanja yako, toka kila nguvu ya uchawi katika jina la Yesu. Uwe mzima wewe, uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya uwezo ya damu ya Yesu ikutoshe katika shimo ya giza, ikuingize katika nuru ya milele. Uwezo ya damu ya Yesu, uwezo ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kufungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Bwana wa ajabu. Uwe katika nuru ya milele. Nuru ya Bwana ikuangaze, nuru ya Bwana itembee pamoja nawe, nuru ya Bwana iangaze hata jamaa yako, iangaze afere yako, iangaze yote ambao ufanyayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima.
Nataka nikwambie, tunataka tushindane na kila roho inayobloke destiny ya mtu hapa. Weka mkono wako juu. Inawezekana uko mtu mkubwa, lakini shetani amepikalia miaka. Jioni ya leo tunataka tumfukuze. Weka mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, wewe uliyemkuta yule mwenda wazimu kwenye makaburi, yule ambaye destiny yake ilikuwa imenaswa, panda zaidi ya pale, yule ambaye destiny yake ilikuwa imenaswa, jioni ya leo, jioni ya leo, yeyote aliyenizuia kwenda mbele katika maisha, kwa damu ya Yesu niko namfukuza. Hebu omba upige mikono yako kwa nguvu. Tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu. Omba zaidi ya pale. Hapana, angalia jirani yako. Inawezekana leo maisha yako ibadilishwe.
La Yesu. Enyi mapepo mkimbie, enyi mapepo mkimbie. Sikia moto ya Yesu Kristo iwachome mkose amani. Roho ya uchawi yote ianze kuondoka, roho ya mauti ikimbie mbali, roho ya magonjwa ikimbie mbali. Kila malimitation, kila malimitation tunazikimbiza. Moto, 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 moto. Yesu, Yesu.
Onode, Chapia Bwana Yesu makofi.
Haleluya, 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 haleluya.
Roho Mtakatifu akaniambia hivi ya kwamba kwa hii region de Grand Lac muko roho ya mauti, na ile roho ya mauti iko inareklame damu, na ile damu yenye iko wanareklame kuzimu nje yenye iko natuma viongozi wanafanya vita vita, lakini iko wanatimiza makusudi ya kuzimu bila wao kujua. Lakini leo tunataka tufukuze ile roho yenye iko naleta mauti ndani ya nchi yetu. Weka mkono wako juu. Wapendwa katika Bwana, mimi naamini kama vita ya Kongo itaisha kwa maombi.
Ndio.
Mimi naamini ya kwamba maombi ni silaha.
Yes.
Mimi naamini kama Mungu wa magoti hayashindwa. Hii mafujo ya kila siku mu province yetu, tunataka mwambie Mungu ishe sasa.
Jina Yesu.
Batu ya Bukavu na shi tuko na besoin tuone barabara za mzuri. Na shi tuko na besoin tuone vitu vinajengewa.
Yes. Yes.
Hatupendi mavita ndani ya province yetu, hiyo ma institution tunakatala mavita kwa jina
La Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya.
Ni wenye mko kule, au wenye yuko hapa wanarepresente wa viongozi ya nchi, wanarepresente uongozi wa nchi. Tutakuwa tumeweka mikono huku juu. Bwana asifiwe sana. Tulipitiwa kuleta drapeau, tulipasha ileta, lakini drapeau zetu zile zinasimama pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu nyote mwinue mikono juu, Mungu wenu tumuite hapa amalize vita. Mungu wenu ashuke asimame ndani ya waongozi walio mahali hapa wanaomjua Mungu.
Yes. Hallelujah.
Mungu wa mbinguni alete amani katika nchi yetu.
Hallelujah.
Weka mkono juu, sema Baba,
Baba.
ile drapeau mtuletee hayo, mimi naona kule chini, mtuletee ile drapeau,
Yes. Oh.
mtuletee haraka, kimbia, weka mkono juu.
Yabashaka. Wow.
Kila mkongomani halisi akafanye maombi, sema Baba uliye juu, tunakataa vita ndani ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu, roho ya mauti.
Yes. Baba uliye juu, tunakataa vita ndani ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu, roho ya mauti.
Viongozi mkamate mushike,
Ora bashaka ya bashaka ya basai.
muinue juu.
Yesu.
Nyinyi wa viongozi yetu nyiwe mko hapa, mwende mkono juu, sema roho ya mauti unaleta vita ndani ya mji wetu, tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu tunakufukuza.
Ya. Roho ya mauti unaleta vita ndani ya mji wetu. Tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu tunafukuza mauti.
Omba
Tunakufukuza mauti, tunakufukuza mauti. Roho ya vita toka, roho ya vita toka, rudi ulikotoka, rudia ulikotoka, rudia ulikotoka.
Yesu wewe,
Leo vita rudia, leo vita rudia, leo vita rudia, leo vita rudia, leo mauti rudia. Kwa jina la Yesu tunakurudisha, kwa jina la Yesu tunakurudisha, kwa jina la Yesu tunarudisha roho ya mauti, roho ya vita, roho ya uharibifu.
omba zaidi ya pale, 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 omba zaidi ya pale.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ya. Tunakurudisha, tunakurudisha ewe mauti, roho ya vita, roho ya vita, roho ya vita, kwa jina la Yesu tunakurudisha.
Hebu omba, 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 omba
Tunaombea nchi yetu, tunaombea nchi yetu, tunaombea nchi yetu, tunaombea nchi yetu. Oh, yo. Tunashika drapo, tunashika drapo, tunaombea nchi yetu.
pale. Hebu piga mikono kabisa na mauti.
Tuombe pamoja, Mungu alete mabadiliko, alete amani na salama katika province yetu, pamoja na maire de la ville na kolege yangu Mama Kicha na ndugu wengine wote. Tunasema Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo tunaiweka tena province hii katika mikono yako kupitia mkutano mkubwa ambao umeongozana na watumishi wako, kanisa la Sepi na makanisa zingine zote ambazo zinakuwa hapa. Utawale katika province ya Sud Kivu kama mtawala wa kwanza, mfalme wa kwanza, mwenye kuleta amani, mwenye kuleta salama, mwenye kuleta maendeleo, mwenye kujenga mabarabara, mwenye kuleta ekonomi kuendelea, mwenye kuleta afya, mwenye kuleta usalama. Baba, utawale pamoja na viongozi wetu, utawale pamoja nasi leo tena. Baba, kumbuka ya kwamba kupitia hili kanisa, kupitia watumishi, jina lako limeinuliwa, na katika viongozi uinuliwe. Baba, tunakuita mfalme mwenye nguvu, mwenye amani, mwenye salama, mwenye utukufu, kwamba utafanya kazi na taifa lote linashangilia ukubwa wako, linashangilia wema wako, linashangilia amani, linashangilia salama kwa Kongo yote na Sud Kivu, kwa jina la Yesu, amen.
Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea mbele ya adui zangu.
Nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzimu. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua.